Maktaba.
Janamdin Mubarak Akshay Kumar. Wale wakali wa Bollywood bila shaka mmenielewa. Leo ni siku ya kuzaliwa kwake Rajiv Hari Om Bhatia maarufu kama Akshay Kumar. Ndindindindindindindindi, picha linaanza. Akshay Kumar alizaliwa mnamo 9/9, yani Septemba 9 mwaka 1967. Kwa hiyo mwamba leo ametimiza miaka 57, lakini ukimwona bado ni kijana shababi. Akshay Kumar ni mwigizaji na mtayarishaji filamu za Kihindi kutoka nchini India. Enzi zile baba zetu walikuwa wanawapeleka mama zetu kwenye kumbi za sinema kuangalia filamu zake. Akshay Kumar kupitia kazi yake ya zaidi ya miaka 30 ameonekana katika zaidi ya filamu 150 na ameshinda tuzo kadhaa ikiwa ni pamoja na tuzo ya taifa ya filamu na tuzo mbili za Filmfare. Alipokea tuzo ya Padma Shri ambayo ni heshima ya kiraia ya 4 kwa ukubwa nchini India kutoka serikali ya India mnamo mwaka 2009. Akshay Kumar ni mmoja wa waigizaji wenye ufanisi mkubwa katika sinema za India. Jarida la Forbes lilimjumuisha Kumar katika orodha yao ya watu maarufu na waigizaji wenye mshahara mkubwa zaidi duniani kuanzia mwaka 2015 hadi mwaka 2020. Kumar alianza kazi yake mwaka 1991 na filamu ya Saugandh. Mwaka mmoja baadaye, Akshay Kumar alipata mafanikio makubwa ya kibiashara baada ya kuuza kwa wingi nakala za filamu ya vichekesho ya Khiladi.
तुम लोग छुपके क्या देख रहे हो?
अरे वो वड़ा पाव से छुप रहे हैं।
Baada ya kuonyesha umahiri wake wa kupigana kwenye filamu ya Khiladi na kuwa nyota rasmi, akatoa filamu nyingine kali za Mohra na Janwar. Akshay akaona action movies zimetosha, akaamua kujitumbukiza kwenye dimbwi la mapenzi na kuachia filamu Bulbul ya Ye Dillagi ya mwaka 1994 na ikapokelewa vizuri kabisa. Akshay Kumar sasa akaona achanganye ladha. Kwenye kila filamu akawa anatia viungo vya mapenzi na viungo vya ngumi. We, watoto wa 2000 hamwezi elewa kitu hii. Akaanza kutoa filamu mfululizo. Alipata kutambuliwa kwa filamu za mapenzi kama Dhadkan ya mwaka 2000 kamili, Andaz 2003 na Namaste London ya mwaka 2007 na kwa maonyesho yake ya vichekesho vya slapstick katika filamu kadhaa ikiwa ni pamoja na Hera Pheri ya mwaka 2000, Mujhse Shaadi Karogi ya mwaka 2004, Phir Hera Pheri mwaka 2006, Bhool Bhulaiyaa mwaka 2007 na Singh is King ya mwaka 2008. Akshay Kumar alishinda tuzo ya Filmfare kwa jukumu lake katika filamu ya Ajnabi ya mwaka 2001 na kwa maonyesho yake ya vichekesho katika Garam Masala ya mwaka 2005. Kwenye miaka mitano kuanzia mwaka 2006 mpaka mwaka 2010, Akshay Kumar alikumbwa na changamoto kubwa ya kiuchumi, hata utoaji wake wa filamu ukawa wa kusuasua kidogo. Lakini kuanzia mwaka 2010 akachukua kibiriti, akaweka kuni, akaweka perfume, akaweka na kinywaji fulani, halafu akawasha moto wake. Sasa tukaanza kuona mwaka 2012 baada ya kuachia filamu ya Rowdy Rathore, mpaka jarida la Forbes kumtaja si mchezo. Kuanzia mwaka 2014 mpaka mwaka 2021 alihakikisha kila mwaka una filamu kali, tukianza na Holiday, Special 26, Baby, Airlift, Jolly LLB, Toilet Ek Prem Katha, Padman, Vita Kesari, Mission Mangal, Housefull 4, Good News na Sooryavanshi. Tuendelee ama tusiendelee? Mbali na uigizaji, Akshay Kumar amefanya kazi kama mwigizaji wa mikakati. Mnamo mwaka 2008 alianza kuandaa Fear Factor Khatron Ke Khiladi ambayo aliifanya kwa misimu minne. Pia alizindua kipindi cha uigizaji wa maisha ya kweli, yani reality show cha TV Dare to Dance ya mwaka 2014. Nje ya kuigiza, Akshay Kumar ni mmiliki wa timu ya Khasa Warriors ambayo inafanya vizuri sana katika ligi ya dunia ya mchezo wa kabadi.
Mwigizaji huyo pia ameanzisha vituo vya mafunzo ya sanaa za kijeshi kwa usalama wa wanawake nchini India. Akshay Kumar ni mwigizaji aliyepo kwenye mioyo ya watu wengi zaidi, kwani amegusa maisha ya watu wengi sana. Ni mmoja wa waigizaji wa India wenye moyo wa kutoa msaada na anasaidia mashirika mbalimbali ya hisani. Baada ya kurudisha nchini India, niweke kituo kwa siku ya leo. Mimi ni Sasha Mgoso, ama unaweza ukaniita Sasha Khan aka Anjali au Kajol.
Maktaba.